A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Zile zama za kidhahabu za Kiislamu zilizochomoza kupitia ukhalifa wa Abasia huko Baghdad, zilizodumu kwa zaidi ya karne 5, ziliifanya Islamu itawale utamaduni duniani. Zama hizo ziliibua watu maarufu katika kada mbalimbali: watawala wenye nguvu, wanasiasa maarufu, wanasayansi, wanahisabati, matabibu na wanafalsafa mahiri walizaliwa katika zama hizo. Watu kama Harun Rashid, Muhammad bin Musa al-Khawarizmi, Abu Ali bin Sina, Ibn al-Haythama al-Hazan na Muhammad ibn Zakaria al-Razi ni wachache miongoni mwa manguli wengi maarufu walioibuka katika zama hizo za kilele cha himaya ya Banu Abbas. Wachache hawa na wengineo walipata umaarufu mkubwa wakati wao na hata sasa wanaheshimika katika historia ya Islamu na ya dunia kwa ujumla. Lakini pamoja na umaarufu wao, kuna mtu aliyewarudufu kwa umaarufu ambaye hakuwa mwanazuoni wa dini, hesabu wala sayansi. Alikuwa ni mshairi tu. Huyo alijulikana pengine kuliko hata mawaziri wa zama zake. Hata sasa mtu huyo anajulikana sana pengine kuliko makhalifa wa himaya ya Abasia. Jina lake linahusishwa na kila sifa ya hekima, ujanja, umahiri, uwerevu, uwanamji na hata mvuto wa kijamii. Aliitwa Al-Hasan ibn Hani Al-Hakam, maarufu kama Abu Nuwas. Mjini Baghdadi kuna mitaa na maeneo mengi yanayoitwa kwa jina lake. Abu Nuwas anatajwa katika visa kadhaa kwenye simulizi za Alfu Lela Ulela. Pia kuna kitabu maarufu cha riwaya cha kale za kubuni kijulikanacho kama Hekaya za Abu Nuwasi. Katika nchi mbalimbali za Kiarabu na Kiajemi kama Misri, Algeria, Tunisia, Saudia, Indonesia, Iran na kadhalika, maeneo mengi mijini yamepewa jina lake. Hakuwa khalifa, hakuwa mfalme, hakuwa amiri wala waziri. Alikuwa mshairi tu, lakini umaarufu wake ulivuka mipaka ya nchi na zama. Hata leo Abu Nuwas bado ni mtu maarufu hata kwa watu wa kawaida tu kwenye jamii. Abu Nuwas alikuwa ni chotara wa Kiarabu na Kiajemi aliyezaliwa mjini Ahvaz katika jimbo la Khuzestan nchini Iran mwaka 756 AD, wakati wa kilele cha himaya ya Banu Abbas. Baba yake aliitwa Hani, Mwarabu wa Damascus aliyekuwa askari wakati wa khalifa wa mwisho wa Kiabbas, Marwani wa pili. Mama yake ni Mwajemi aliyeitwa Gulban ambaye alikutana na Hani aliyekuwa mtumishi wa jeshi la polisi mjini Ahvaz. Abu Nuwas alipotimiza umri wa miaka 10, baba yake alifariki dunia. Abu Nuwas alihamia mjini Basra na mama yake. Huko alihudhuria madrasa na akafanikiwa kuhifadhi Qur'an tukufu katika umri mdogo sana. Utanashati wake wa utotoni, kipawa cha hali ya juu cha akili na bidii yake masomoni vilimvutia mshairi maarufu wa mjini Kufa, Abu Usama Waliba ibn al-Hubab al-Asad. Aliamua kumchukua Abu Nuwas kutoka Basra na kwenda naye kuishi mjini Kufa kama mwanafunzi wake. Waliba aligundua kipaji cha ushairi katika ubongo wa Abu Nuwas, hivyo akamhamasisha kujikita katika fani hiyo. Kumbe nyuma ya pazia, mshairi yule mkongwe alikuwa na lengo jingine ovu kwa kijana Abu Nuwas. Ni uchu wa mapenzi ya jinsia moja. Hatimaye akamwambukiza tabia hii. Abu Nuwas naye alipopata hirimu alionekana akibebesa wavulana wadogo. Licha ya kuwa manju wa ushairi, lakini pia akawa mraibu mkubwa wa ulabu na hakuwa msiri hata kidogo kwa maasi hayo. Alilewa na kufanya ushoga bila kificho. Alidiriki hata kutangaza mahaba yake juu ya maovu hayo kwa beti za mashairi. Mashairi yake juu ya pombe yanajulikana kama Khamria. Katika baadhi ya beti maarufu za Abu Nuwas zipo ambazo anaipamba na kuisifu na kuitukuza na hata kuhamasisha matumizi ya pombe. Katika baadhi ya beti zake ameandika: daa anka laumi fa inna lauma ighra'u wadawini billati kanat dawa'u Kwamba acha kunilaumu, kwani lawama huchochea, na unitibu kwa kile ambacho ni ugonjwa wangu. Safurau la tanzilu akhzanu sahataha lau massaha hajarun masathu sarau, ni kinywaji cha manjano, huzuni haziufikii uwanja wake, lau jiwe likigusapo jiwe hilo hushikwa na furaha. Min kafi dhata hira fi ziyi dhata hira laha muhibani lautiyun wa zannau, kinywaji hicho kinatoka kwa mrembo aliyejisitiri katika sitara ya uchamungu. Kina wapenzi wawili, mlawiti na mzinzi. Abu Nuwas alijisurisha hata kutaka apewe pombe hadharani na sio sirini kama ilivyokuwa kawaida ya wakati huo. Anaandika, alla fasqini khamran wa kulli hiya alkhamru wala tusqini sirran idha amkana aljahru. Halo, ninyeshwe pombe na uniambie hii ni pombe, wala usininyweshe kwa siri ilhali hadharani panawezekana. Famal aishu illa sukratun ba'da sukratin fa in twala hadha indahu qasru daharu, kwani maisha si chochote isipokuwa ni ulevi baada ya ulevi, yakirefuka basi muda wake huwa mfupi. Idha mitu faadfini ila janibi karmatin turwi idhami baada mauti uruquha, nikifa basi mnizike kandoni mwa mzabibu ili matawi yake yanyweshe na kuilewesha mifupa yangu baada ya kifo changu. Kwa beti hizi na ushiriki wake katika kupiga maji, Abu Nuwasi akajizolea umaarufu mkubwa miongoni mwa wakora wa zama hizo, akitazamwa kama mwana mapinduzi aliyewatakia watu uhuru wa kula bata. Naam, alithubutu kuvunja miiko ya dola ya Kiislamu kwa kuandika hata mashairi ya kutetea mapenzi ya jinsia moja. Hali hii ilimuingiza Abu Nuwas katika mivutano dhidi ya wakuu wa dola na hata watu wa kawaida. Inaarifiwa kwamba kabla ya kifo chake Abu Nuwasi alitupwa jela na utawala wa Khalifa Al-Amin. Hata sababu ya kifo chake imegubikwa na vizungumkuti vingi. Wapo wanaosema kwamba alipewa sumu na familia ya Nabkhat akitumiwa kuichamba kupitia ushairi wake. Taarifa nyingine inadai kuwa alikufa baada ya kupata kipigo kikali kutoka kwa watu wa familia hiyo. Pia ipo taarifa kwamba alifia klabuni alikogida ulabu hadi akavuta kamba. Kadhalika inadaiwa kwamba alifia gerezani, dai linalopingana na ushahidi wa matukio yaliyojiri kabla ya kifo chake. Linaloaminika zaidi ni kwamba alifia katika nyumba ya familia ya Naubakht baada ya kuugua sana, na hili ndilo lililozua tuhuma za kupigwa au kupewa sumu na familia hiyo. Abu Nuwas alifariki mwaka 814 AD mjini Baghdad akiwa na umri usiozidi miaka 58. Akazikwa katika makaburi ya Shunizi jijini humo. Hata hivyo, zipo riwaya kwamba baadaye alitubu na kuandika nyiradi za toba zinazotumika hata sasa katika mawaidha ya wanazuoni mbalimbali. Bila shaka hadithi ya Abu Nuwas imetuachia somo la kujifunza, nalo ni hili ya kwamba kipaji kisiposimamiwa kwa uadilifu hugeuka na kuwa msiba mzito kwa mwenye nacho. Tazama, mshairi aliyetarajiwa kuhamasisha wema na utawa aligeuka na kuwa mdau na mtetezi wa ulevi na ushoga. Ni kwa sababu tu alikosa msimamizi mwaminifu. Kwa kiwango kikubwa, mmomonyoko wa maadili kwa Abu Nuwas ulisababishwa na mwalimu wake aliyemlea Waliba. Bila shaka Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa sahihi kabisa aliposema, ma min mauludin illa yuladu ala alfitrati, hakuna azaliwaye isipokuwa uzaliwa katika hali ya wema. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, ni wazazi wake au walezi wake ndio ambao humfanya kuwa Myahudi au kuwa Mnaswara au kuwa Mmajusi. Sahihi Muslim. Ni wazi hulka na tabia ya mtu kwa kiwango kikubwa sana huakisi hali ya wazazi, walezi au watu wa karibu yake, na ndiyo maana hata Allah subhanahu wa ta'ala ametusisitiza kuwa karibu na watu wema akisema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, Surati Tauba. Enyi watu mlioamini, mcheni Allah na muwe pamoja na wakweli.
Wale wahenga waliosema kuwa mwizi mpe funguo, mchawi mpe mwana kulea, yawezekana hawakutafakari sana iwapo walimaanisha hivyo kidhahiri. Kumpa mwizi funguo ni kumrahisishia tu kazi ya kukuibia, na iwapo mwanao atalelewa na mchawi, si hasha naye akaja kuwa mchawi aliyemturufu hata mlezi wake kwa uchawi. La muhimu ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wanalelewa na watu wema, iwapo namna ya kuwalea sisi wenyewe binafsi imeshindikana. Walelewe na watu wema ili nao warithishwe tabia za wema na utawa. Ni watu wema tu ndio ambao huwahesabu watoto wa wenzao kuwa ni kama watoto wao pale wanapowalea. Ila wahuni hufuata ule usemi maarufu wa Kizaramo, mwana humlelile mkulumiago, kwamba mtoto usiye mzaa ni mkubwa mwenzio tu. Hivyo chonde chonde, ndugu yangu, watoto wako weka mbali na wahuni, la sivyo watakomazwa kabla ya wakati. Wabillahi taufiq. Ni Abu Talha Abdallah H Mbanga, Kungwi, 99.3 Radio Ahmadiyya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.